Mtumishi wa Mungu mwenzangu, rafiki yangu, popote unaponisikiliza, leo hii ningependa kushirikishana nawe somo la muhimu sana. Somo hili ni la muhimu kwa wote ambao Mungu amewaita katika utumishi. Inawezekana ni utumishi wa madhabahuni, labda wewe ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, ama wewe ni Mkristo lakini ni mtumishi wa Mungu, kwa maana sisi sote tumeitwa kumtumikia Mungu na kuihubiri Injili popote tulipo. Kwa hivyo somo ambalo ninakwenda kulifundisha ni la kutusaidia sisi kama watumishi wa Mungu kuweza kuyasoma maandiko kwa usahihi na kuyatafsiri kwa usahihi na kuhubiri Injili sawasawa na neno la Mungu. Ninajua Mungu anaendelea kulikuza kanisa na kumekuwa na watumishi mbalimbali ambao Mungu anawainua, Mungu anawatumia, lakini ni vizuri kuweza kukumbushana na kufundishana kanuni muhimu za namna ya kuhandle ama ya kutafsiri neno la Mungu. Ninajua kwamba tunaye Roho Mtakatifu anayetufundisha, lakini pamoja na kuwa na Roho Mtakatifu tunahitaji pia kujifunza kanuni za kimaandiko na kanuni za namna ya kusoma na kutafsiri maandiko. Sasa katika vyuo vya Biblia na seminaries na vyuo vikuu huwa tunawafundisha watumishi wa Mungu, na kwa neema ya Mungu mimi ni mmoja wa wakufunzi ambao ninawafundisha watumishi wa Mungu kwenye vyuo mbalimbali. Kuna somo hili la muhimu sana, na leo tutaangalia vipengele muhimu. Kipengele cha kwanza kinaitwa exegesis. Exegesis ni neno la Kigiriki lenye maana ya kusoma maandiko na kutoa ujumbe ama kupata ujumbe kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye neno la Mungu. Yaani unaiendea neno la Mungu, unaiendea Biblia, unasoma, alafu yenyewe inakupa ujumbe. Alafu wewe unahubiri huo ujumbe kulingana na kile ambacho neno la Mungu limesema. Namna ya pili ama jambo la pili ni lile tunaita eisegesis. Eisegesis ni wewe kuwa na wazo lako, kuwa na mtazamo wako, kuwa na utamaduni wako, alafu unaleta hayo mawazo yako na mitazamo yako ndani ya neno la Mungu, na unatafuta tu kifungu cha kujustify, cha kusupport kile unachokiamini. Kwa hivyo sio kwamba unahubiri neno la Mungu, bali wewe unaletea neno la Mungu wazo lako, alafu unatumia neno la Mungu kusapoti wazo lako. Sasa hiyo inaitwa eisegesis. Exegesis ni kuacha neno la Mungu ndio likupe maana, likupe ujumbe, na wewe unahubiri huo ujumbe. Eisegesis, wewe umekuja na ujumbe wako, umekuja na wazo lako, umekuja na mtazamo wako, unaliingiza kwenye neno la Mungu na unalazimisha hilo jambo liwe ni neno la Mungu. Sasa hayo ni mambo mawili tofauti. Sasa kuna watu ambao wanafanya eisegesis ama kuleta wazo lao kwenye andiko kwa kutokujua, lakini wapo ambao wanafanya kwa makusudi na kwa nia mbalimbali. Kwa hivyo nitakwenda kufafanua namna gani hivi vitu viwili ni muhimu kuvifahamu na kuvitendea kazi. Sasa exegesis, Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo, nitakwenda kusoma Timotheo wa pili sura ya 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Paulo ambaye alikuwa anamfundisha Timotheo ambaye ni kijana anainukia kwenye utumishi, anamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli, ukitumia kwa usahihi neno la kweli. Kwa hivyo kumbuka hapa Paulo anamwambia Timotheo, wewe tayari ni mtumishi wa Mungu, lakini unayo kazi na unalo jukumu. Sasa anaposema jitahidi ni kwamba jifunze, jiendeleze. Na nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia kulielewa neno la Mungu, nataka nikwambie na nikusisitizie, unahitaji mafunzo. Unahitaji mafunzo ya kukusaidia kulihubiri neno la Mungu kwa usahihi. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Ukisoma kwenye Agano la Kale, palikuwa na Vyuo vya manabii, unadhani walikuwa wanafundishwa nini? Walikuwa wanafundishwa namna ya kumsikia Mungu, namna ya kutafakari ujumbe na namna ya kucommunicate, namna ya kuleta ujumbe waliopewa na Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, aidha utakwenda kwenye chuo ama utakuwa na mkufunzi wako binafsi ama utasoma vitabu vya kukusaidia. Nataka nikwambie unahitaji kuendelea kujifunza, na mafunzo hayana mwisho. Maana mwingine unaweza kusema nimekuwa kwenye utumishi miaka 30, nimekuwa kwenye utumishi miaka 15. Nataka nikwambie hakuna mwisho wa kujifunza. Tunatakiwa tujifunze namna ya kuyatumia maandiko, neno la Mungu kwa usahihi. Sasa kwenye exegesis, ile namna sahihi exegesis, kwamba unasoma andiko na unaliacha andiko likupe maana ya kile ambacho unataka kukihubiri. Hiyo ndio namna sahihi ya kufanya kwako wewe kama mtumishi wa Mungu. Sasa kuna kanuni kadhaa ambazo tunatakiwa tuzitendee kazi kwenye exegesis. Kitu cha kwanza, lazima uangalie context, yeah, kwamba muktadha wa hilo andiko, kwamba wakati hilo andiko linaandikwa ni nini kilikuwa kinaendelea, ni kwa nini mwandishi aliwaandikia hawa watu. Ukishaelewa muktadha ama context, basi unaanza kuelewa ujumbe ulikuwa ni kitu gani. Jambo la pili, ili uweze kufanya exegesis, utafsiri kwa usahihi, ni lazima ujue ile grammar na syntax, kwamba grammar na syntax ni lugha, aina ya lugha iliyotumika. Kwa maana Biblia imeandikwa kwa namna na mifumo mbalimbali ya lugha. Kuna nyimbo ziko humu, kuna mashairi, kuna historia, kuna tenzi. Kwa hivyo kuna mifumo mbalimbali ya uandishi. Kwa mfano zile Zaburi, unaposoma Zaburi ni tofauti na unaposoma kitabu cha Mwanzo ama kitabu cha Wafalme ama Injili ya Yohana. Unakuta ile ni narration, ni Injili imeandikwa kama historia. Lakini unaposoma Zaburi ama unaposoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora ama kitabu cha Mithali, zile zimeandikwa kwa lugha ya picha. Kwa hivyo kuna mahali unaposoma lazima ujue hii ni genre gani, ni namna gani ya uandishi na naitafsiri namna gani. Pengine imetumika lugha ya picha. Ama kwa mfano kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina lugha kubwa ya picha, kwamba nikamwona mtu anakuja amepanda farasi na upanga unatoka kinywani mwake. Haina maana kweli huyu mtu kuna panga linatoka kinywani mwake. Hiyo ni lugha ya picha. Sasa mhubiri asipoelewa namna kutafsiri hizi lugha, anaweza akajikuta analeta ujumbe ambao haupo kwenye lile ama kusudio la mwandishi wa hicho kitabu. Kwa hivyo lazima ujue grammar na syntax, kwamba imetumika lugha ya namna gani katika andiko lenyewe. Lakini pia you have to know, lazima ujue historical setting, kwamba kulikuwa kuna nini kinaendelea wakati ule, ni nini kilikuwa kinaendelea wakati mwandishi anaandika hilo andiko. Hiyo inakusaidia unapotafsiri, unatafsiri kwa usahihi. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza. Sasa tunapokuja kwenye eisegesis ambayo nimesema ni imposing your ideas, your assumption, kwamba unaleta idea zako, mawazo yako na mitazamo yako na mara nyingine utamaduni wako unaulazimishia kwenye neno la Mungu. Hiyo inakuwa eisegesis. Na eisegesis inasababisha tunaweza tukaishia kwenye heresy, watu kufundisha mafundisho potofu, ama mtu unaweza ukajikuta bila kujua ukaleta ujumbe ambao ni sio sahihi. Haina maana kwamba umekengeuka, lakini kwa sababu hujafuata kanuni za kutafsiri neno la Mungu. Sasa niwapo mifano michache ya namna gani mara nyingine tunasoma baadhi ya vifungu vya maandiko na tunasababisha eisegesis, kwamba unaleta tu maana yako ambayo wewe umeifikiria na andiko halijaifikiria hiyo maana ama halina hiyo maana. Kuna kanuni ya muhimu ambayo tunaitumia kwenye theolojia, inasema where the Bible is silent, you better be silent. Kwamba kwenye maeneo ambayo Biblia iko kimya, na wewe mhubiri unatakiwa uwe kimya.
Kama kitu ambacho Biblia haijakisema na wewe unataka tu kuleta kama wazo lako, ni lazima uwaambie watu kwamba kwa mtazamo wangu nadhani. Usiseme kwamba ndio neno la Mungu linasema. Hapana. If the Bible is silent, you have to be silent. Kama Biblia haijazungumzia hilo jambo, na wewe unatakiwa uwe na huo unyenyekevu wa kutokuleta kulazimishia maana. Inaweza ikawa tu ni mtazamo wako, na inaweza ukawa ni mtazamo mzuri, lakini haina maana kwamba it is scriptural. Sasa nikupe tu mifano michache. Nianze na mfano wa fungu la kumi, kwa sababu kumekuwa na video nyingi zinatembea na watu wengi wanashare videos na mimi kuniambia niweze kutoa mawazo yangu na mtazamo wangu wa kithiolojia kwenye mambo mbalimbali. Kwenye mfano swala la fungu la kumi, lakini pia kuna swala nitazungumzia pia swala la Ibrahim kumtoa mtoto wake Isaka. Sasa labda nianze na swala la Ibrahim kumtoa kijana wake Isaka. Kuna watu anasimama madhabahuni anasema Abraham hakumshirikisha mke wake, hakumwambia Sara kwamba anakwenda kumtoa mtoto dhabihu. Sasa hiyo ni eisegesis. Hiyo ni wewe umetoa opinion yako, umetoa wazo lako, lakini Biblia haituambii kwenye hiyo Zaburi ya 22 kwamba Abraham hakumshirikisha Sara kwamba ninakwenda kumtoa mtoto. Hatuoni mahali ambapo Abraham anasema ama Biblia inasema hakumwambia. Lakini pia hatuoni mahali inayotuambia kwamba Abraham explicitly kwamba kweli alimwambia Sara ninakwenda kumtoa mtoto dhabihu. Kwa hivyo hii unapoileta madhabahuni, unaleta kama wazo lako binafsi, kwa mtazamo wako, unapoangalia kwamba kama familia kweli unakwenda kumtoa mtoto dhabihu, utamwambia mama kweli? Kwa hivyo unaweza ukafikiria tu ukasema sintamwambia. Kwa hivyo unataka kulazimishia, sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo hiyo ndio eisegesis. Umeleta wazo lako, umeliingiza kwenye andiko, kitu ambacho hakijaandikwa na wewe unakisema kana kwamba kimeandikwa. Lakini unaweza ukasema jambo hilo, lakini uweke wazi kwamba huu ni mtazamo wangu binafsi, sio andiko lilivyosema. Na wengine tunasema inawezekana Ibrahim alimwambia mke wake. Kwa nini? Kwa sababu tunamuona Ibrahim na Sara walikuwa wanaongea kila kitu. Walipokuwa wanaondoka kutoka Kanaani, wanapita katika nchi ya Misri, na Ibrahim anaongea na mke wake, anambia, Bwana, unajua wewe ni mzuri, wanaweza wakaniua, sasa sema mimi ni kaka yako. Na wakakubaliana. Unaona, hii ni familia ya watu walikuwa wanaongea, na kweli Sara akaongea kile alichokisema. Tunaona hiyo. Wakati Sara ameona amechelewa kupata mtoto, alikaa akaongea na mume wake, akamwelewesha kwamba hebu naomba mchukue mjakazi wangu, labda nitapata uzao. Kwa hivyo unaona hii ni familia ambayo walikuwa wanaambiana mambo yao. Sasa kwa nini Abraham asimwambie Sara kile ambacho Mungu amemwelekeza? Kama alimwambia Mungu amenielekeza tuondoke hapa nyumbani twende nchi ya ahadi, na Sara akakubali, na Sara naye akamshirikisha mambo yake, inawezekana Abraham pia siku ya kumtoa mtoto inawezekana alimshirikisha, lakini hilo ni wazo, ni wazo ama ni mtazamo. Unapolileta unalileta kama wazo binafsi, sio kwamba imeandikwa. Sasa mtu anaweza akatumia hiyo kwamba unahubiri madhabahuni, ukitaka kutoa sadaka usimwambie hata mke wako. No, that is wrong. Hiyo sio sawa. Hiyo ni eisegesis, itakuwa ni wazo lako binafsi. Haya, tuje kwenye swala la fungu la kumi. Kuna watu ambao wanahubiri wanasema fungu la kumi, kutoa fungu la kumi, tithing, ni kitu cha Agano la Kale, hakipo kwenye Agano Jipya. Hatuoni Biblia ikisema kwamba fungu la kumi ama wanafunzi wa Yesu walitoa fungu la kumi ama kanisa la kwanza lilitoa fungu la kumi. That is eisegesis. Hiyo ni kulazimishia mtazamo wako kwenye neno la Mungu. Lakini tunajifunza nini kwenye neno la Mungu? Tunaposoma kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23, Mathayo 23:23, Yesu anaongea na Mafarisayo, anasema mmekuwa mkitoa, mkishika sheria na kutoa fungu la kumi, huku mmesahau mambo ya muhimu Kama justice, kama haki, neema na uaminifu. Yesu anasema you should have practiced the letter without neglecting the former, kwamba inatakiwa muyafanye hayo ya haki, mercy, yani neema na uaminifu, pasipo kuacha hayo mengine ya fungu la kumi na kutoa sadaka. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, Yesu hajazuia fungu la kumi wala hajawakatisha tamaa kutoa fungu la kumi. Na nataka nikuhakikishie, mimi kama mwanatheolojia na mtu ambaye nimejifunza haya maandiko, hakuna popote ama unionyeshe mahali ambapo Biblia inasema fungu la kumi halitolewi. Hiyo ni eisegesis. Unakuwa umelazimishia maana yako kwenye maandiko, kitu ambacho Biblia haijasema. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hivyo unaweza ukawa unasema kwa nia nzuri, lakini sio kwamba imeandikwa kwenye neno la Mungu. Mfano wa tatu ni ile ambapo wengine wanasema unapotoa sadaka, Biblia inasema ukitoa hata mkono wa kushoto usijue. Kwa hivyo utoaji wa sadaka uwe ni siri. Nataka nikwambie hilo andiko halisemi namna hiyo. Andiko hilo lilikuwa linazungumzia kutoa misaada kwa wahitaji. Hilo andiko linazungumzia kutoa msaada unapomsaidia muhitaji, unapomsaidia mtu mwenye mahitaji, usifanye ikawa matangazo, kwa sababu ni lazima utunze heshima ya yule uliyomsaidia. Kumsaidia mtu isiyo ndio kibali cha kumtangaza kila mahali, mimi ndio nimemsaidia, mimi ndio nimemsaidia, mimi ndio nimemjengea, mimi ndio nimefanya hivi. No, that is wrong. Kwa hivyo context inazungumzia kutoa msaada, haikuwa inazungumzia kutoa sadaka kwamba iwe siri. Ndio maana Yesu, wakati watu wanatoa sadaka kama ibada, Yesu alikaa pale na kuangalia kila mmoja anatoa kitu gani. Na ukumbuke kipindi kile watu walikuwa wanatoa fedha, lakini wengine walikuwa wanaleta ng'ombe, wanaleta mbuzi, wanaleta kondoo. Sasa umemleta kondoo, unamfichaje kondoo? Utamweka mfukoni? Kwa hivyo unajikuta eisegesis, mtu asipoelewa context anajikuta anaingiza maana yake ambayo haimo kwenye andiko. Kwa hivyo ninachowaambia watu wa Mungu ni hiki: where the Bible is silent, we have to be silent. Mahali ambapo Biblia iko kimya, inatupasa tuwe kimya. Na ukitaka kutoa mtazamo wako binafsi, ni vizuri ukasema huu ni mtazamo wangu binafsi, lakini sivyo ambavyo neno la Mungu linatuambia kuhusu jambo hili. Kwa hivyo mimi nachoambia wapendwa na watumishi wa Mungu wenzangu, tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujiendeleza, tunahitaji kweli, tunamhitaji Roho wa Mungu, lakini tunahitaji mafundisho sahihi. Nimalizie kwa kurudia maneno haya ya Mtume Paulo tena katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Anasema jitahidi, make effort kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mfanyakazi, mtumishi, mhubiri asiwe na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa uhalali neno la Mungu. Tuepuke eisegesis, kuingiza maana zetu kwenye neno la Mungu. Tutumie exegesis, kupata maana kutoka kwenye neno la Mungu na kuwaambia watu ujumbe wa neno la Mungu. Mungu akubariki rafiki yangu.